Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Na wewe hebu changia. Tumuongezee. Mimi napenda wazalendo kama hawa. Na ole wake mtu aenda akawazuia hawa vijana wanaolima, ndipo ataona ubwato bufa magoba. Ameongeza na yeye 100,000 Mheshimiwa Nkenge. Nkenge oye! Roshi oye! Sasa na wewe roshi hizi usiende kuzihonga, nenda zikazae, siku nyingine zije. Na napenda vijana wa namna hii kama wewe wanaojituma kwenye kazi. Ndugu zangu Kyaka, nawashukuru sana, Mungu awajalie, asanteni sana. Nitakuja siku nyingine. Haya, asante sana, asante sana kwa kusema ukweli, na ukweli siku zote utabaki kuwa ukweli, na Mungu akusaidie ndugu Omar. Asante sana. Bwana mifugo aliyekuzuia yuko wapi? Hata hahudhurii. Mimi najua mkuu wa wilaya yuko wapi? Kasimamie hili. Hakuna kufukuzwa vijana hawa wanaofanya kazi mahali popote. Waache walime, wakilima mpaka kwenye mto, waache mji, maji yakija yatachukua mazao yao. Wao waache walime, waache wafanye biashara, watengeneze mali zao. Kenge, nashukuru sana. Haya, asante sana mwenyekiti, asante sana jamani, asanteni sana. Jamani, mmefurahi hamjafurahi? Wangapi wamefurahi? Hebu wanyoshe mikono kabisa wote. Kyaka oye! Kyaka oye!
Tumsikilize rais au tumsikilize waziri? Mara nyingi tumeambiwa rais akisema ni sheria. Rais jana amewatangazia wananchi kwamba walime, waingie kwenye mabonde mpaka mvua itakapowatoa. Hii sheria ya rais anayoisema Mheshimiwa Waziri inahusu tu kanda ya Ziwa, na ni sheria namba ngapi? Kwa sababu anazungumza kila siku kwenye kanda ya Ziwa, analeta upendeleo.
Nchi yetu haiongozwi kwa kupendelea wananchi wa eneo moja. Nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba.
Cha sheria ya mazingira, sheria namba 20 ya mwaka 2004, kifungu cha 57(1) kinaweka zuio la kufanya shughuli mita 60 kwenye kingo za mito na fukwe na maziwa.
Kuna jambo hili lililosemwa kwamba rais anapendelea kanda ya Ziwa. Nataka niweke kumbukumbu sawa kwamba Mheshimiwa Rais si kwamba anapendelea kanda ya